Dr. Okari.
Yeah, mimi nadhani hatuwezi kuikimbia, maana tukikimbia tutakosa nafasi ya. Kwa hiyo ni nadhani the best way ni namna gani ya kuielezea kwa ufupi, kwa sababu ina tafsiri mbalimbali. Sasa tunaweza ukaielezea kwa kurelate na kile ambacho tumekusudia. Kama alivyosema Bwana Ngowi, ni kwamba hii model imelenga zaidi kutoka kwa demand side, market side ilivyotengenezwa, haija capture component ya upande wa nini, yaani wewe unaangalia technical part, supply side, kwamba mimi na uwezo gani alafu na deliver kitu gani. Kwa hiyo in a simple way, kama tulivyosema hata namba moja, ni kweli huyu mtu anapaswa kujua kwamba yeye product yake mteja ni nani, yaani kitu cha msingi kabisa. Sasa wateja anaoangalia either mteja ambaye yuko tayari au mteja ambaye anamtengeneza. Na hii maana yake nini? Tuna capture na wale watu wengine ambao wana ujuzi, wanaweza kama na technology akawa na idea ambayo ni very unique. Kwa hiyo anaweza kaja na idea akatengeneza product aka create market yeye mwenyewe kwenye nini, kwenye soko. Point ambayo tunasisitiza ni kwamba lazima uhakikishe kwamba kile unachotengeneza, unachozalisha, kuna wateja wapo. Kama wapo, can you create them? That's one. Tunaenda namba mbili ambayo tunaongelea nini? Hiyo value proposition. Hii sisi katika swala la kuwa na uniqueness kwamba whatever you offer unaweza ukaconnect na ile what SCA ambayo tunaita nini? SC, sources of competitive, kwamba do you feel like whatever you want to offer ina uniqueness fulani ambayo inakutofautisha na wengine ili kwamba uweze kutake advantage ya ile market ambayo ulionayo pale.
Sources of competitive advantage.
Baada ya hapo, namba tatu ni channel. Ukishatengeneza ile value, ukitengeneza value Sumbawanga, lakini wateja wako wako Dar es Salaam, ukabakiza ile value kule kule Sumbawanga, manake kwamba hata ile kusudi lako itakuwa ifanyeje? Halijafikiwa. Now you have to find a way. How do you make this value that you have been created, ambao umetengeneza, inamfikia yule mteja wako kule alipo, pale alipo. Baada ya hapo, mteja huyo lazima ujenge naye mahusiano mazuri, ili sasa hapo unaweza uka connect na nini, na ile hali ya customer service sasa, kwamba mteja ambaye amefurahi, mteja ambaye unataka kumtoa hela, usimtoe ng'ombe, usimkamue ng'ombe ambaye anafanyaje, ana huzuni. Kwa hiyo maanake mteja akishafurahi kwa sababu ya value ile ambayo umetengeneza, ndio hapo sasa unapojenga mahusiano kati ya wewe supplier au producer pamoja na nani. Sasa ni namna gani wewe utajenga hayo mahusiano? Ndio hiyo cha customer relationship. Baadaye tunakuja na revenue stream kama walivyoorodhesha vile. Natafuta namna ya kwamba kuiweka katika namna ambavyo yule mtu ambaye audience ambayo tunamtarget ataweza kuelewa kwa rahisi. Revenue ni kwamba sasa huyu mteja atakuwa rahisi, analipia nini? Analipia ile value ambayo tumetengeneza, value proposition. Yule mteja ambaye ni namba moja, lakini ambaye tayari tumejenga mahusiano na yeye. Sasa ndio nakuja kwenye hizo key resources. Ili kutengeneza ile value inahitaji resources zipi? Ambapo product A inawezekana ikawa na resource requirement tofauti na zile za product B. Baadaye niangalie what kind of activities ambazo nikitengeneza. If you look at it, key resources, key activities na hata key partner wale ambao wanashirikiana nao, wote wamelenga kwa ajili ya kutengeneza nini? Kutengeneza ile value ambayo umemlenga nani? Umemlenga yule mteja wako. At the end of the day, you need to come up with the cost. What are the total cost ambayo nimetumia katika kutengeneza ile value kwa ajili ya mteja?
Sambua changamoto yako.
Yaani the way nimemsikia Fred anaongea ni yaani ana ndimi mbili. Sio kwa nia mbaya.
Ndio.
Anasema unatengeneza value Sumbawanga, unampelekeaje? This is a planning tool. It's decisions you make before you start. Ndio maana tunawafundisha vijana kabla hawajawahi kufanya biashara. Kwa hiyo ina maana hujaincur cost really kwa sababu you are planning stage, but you have tying the knots together. Kwa sababu ukisema ukifikiria in terms kwamba nimeshatengeneza value nimempelekea, ndio maana baadaye nakuja kuincur cost. Ulitengenezaje ile value sasa? Umetumia activities fulani. Umetumia cost unapoingia, kwa mfano ukienda kwenye kufanya market research, unatumia cost. Hauji kuziincur baadaye, lakini this is a planning tool ambayo unaweka vitu kwenye blocks kusudi uweze capture everything, eventually uweze kufanya analysis on a almost daily basis. Kwa somewhere else hii model imekuwa inatumika kwamba namba moja ni ile value proposition.
Ndio maana nikasema tukiargue hapa yani tusema tukubaliane tutaenda mbali sana. Tukubaliane ni planning tool kama tulivyosema jana. Hatuifundishi kwa wale participants, ila tunawapa tool za kwao kujipanga kuanza na kukuza biashara. I think that's most important.
The bottom line.
Lakini kwamba hizi namba zianze kwenye ile slide ya kwanza uliosema, kama ulivyosema yule bwana pale, sisi tunaitwa Raikiza, una brainstorm baadaye unaonyesha kuna namba 1 mpaka 9.
Sawa.
I think that's sufficient kwetu sisi. Tukisema tukubaliane
All right.
tutadanganyana.
Can we all then take it this way? Kwamba this is a tool we are sharing with the participants for the purpose of enabling them to reflect well about their business concepts. Sawa, eh? Ni tool, ni chombo tu cha kuweza kuwasaidia kuwa na muundo timilifu unaozingatia mambo yote ya muhimu kwenye biashara. Sawa? Dr. Nchimbi, is that okay? Is that a good summary?
The support services zinazotakiwa na biashara kama tulivyosema jana. When you start a business, kwanza sasa ni manjonjo mengine ambayo, kwa sababu biashara inatakiwa iwe a separate entity, si ndio? However small it is, kwamba biashara inatakiwa iwe tofauti na mwenye biashara. Kwa hiyo unapoanzisha biashara kunakuwa na biashara as an enterprise, as an entity, alafu anakuwepo business owner. Kwa hiyo una develop a community ya businesses na business owners. Sasa wote wanahitaji services. Sawa? Tunapokuwa wajawazito, tunakuwaga na watoto, ndio idea zetu kwa mfano, ukishajifungua na ndio hapo mnaanzisha biashara, unakuwa na jina lake. Sana sana utachukua wewe ndio uta influence aitwe nani na kadha wa kadha, lakini mko tofauti sasa. Mtoto atakuwa na mahitaji yake na wewe mwenyewe wakati huo sasa kama mama utakuwa na mahitaji yake. So businesses just like any other community, na wenyewe wanahitaji services. So services ziko za aina nyingi, kuna financial services na non-financial services. Muombaji mara nyingi biashara hai, tena kwa biashara ndogo ni micro, si ndio? Nyingi zitakuwa ni sole proprietors. Kwa hiyo hazina hata elaborate management na nini watakavyoanzisha. Kwa hiyo zinakuwa sio legal entity, kama zinakuwa sio legal person. Kwa hiyo nyingi zinakuwa yani mtu owner ndo anaamua kila kitu. Yaani owner akiwa miser, akiwa hataki kutumia pesa, utaona hata biashara akawe finance, well financed. Kwa tabia ya mwanabiashara itaingia huko. Sasa kwa hiyo mwenye biashara jana mnakumbuka tena nadhani Mwalimu Sambua hapa naye alikazania kwamba unapoenda unapofanya biashara kuna rules zake. Sasa huko utaingia whether kuna kwenye hao entrepreneurs, kuna wale wanakuwa pushed, hawa bahati nzuri kama kuna wanakuwa pushed, lakini kuna ka pull factor kwa sababu wanatayarishwa kwenda kuanza. Lakini ukishaanza biashara, whether umesukumwa kuanzisha biashara kutokana na shida zako au umekuwa motivated, umekuja
Mpaka kijana wako wewe?
eh?
Mpaka kijana wako wewe?
Sasa labda sio kijana wangu tu sasa.
Kijana wako inaweza kuwa
Kwa hiyo kuna sheria na mahitaji, biashara inahitaji vitu, na yule mwenye biashara naye anahitaji vitu kwa ajili ya kufanyia ile biashara. Okay. Kwa hiyo hapo tunapozungumzia support services, kama nilivyosema kuna financial services na non-financial services.
Ziko za aina nyingi hapo. Sasa kuna financial institutions wana provide, nani ana provide financial services? Kuna financial institutions kama kuna Central Bank waliotajwa hapo wengi, na kama kuna wengine tunaongezea hapo, hiyo list itaendelea kuwa. Kuna pension funds sasa hivi tunazo mbili, kuna NSSF, PSSF na wenyewe wanatoa, lakini of course kila mtoa pesa hapa ana condition zake, kila mtoa pesa ana condition zake. Hatujaandika nini, kwa hiyo tutadiscuss, tumezitaja hapo, lakini lazima wanaonyoa waweze kujua. Kama nilivyosema hapa, tunatumia muda mfupi kwa sababu kesho yake some of these providers watakuja. Sawa? Tujue kwamba leo hiyo siku, leo ni siku ya tatu, si ndio? Kesho yake ni siku ya nne, kuna hao providers watakuja, lakini pia tunategemea wanafunzi wetu waweze kupitch idea zao, kufanya presentation ya idea zao, some of them. Kwa hiyo kuna pia kuna presentation ya kwa orient kuhusu pitching skills. Kwa hiyo issue hapa tunavyo discuss itakuwa ni plenary tu discussion. Microfinance institutions available in your area. Wameshasikia microfinance institutions zipi, watazijua, kujua kwamba hao pia wanaweza wakakopesha, lakini pia kuna kila watu wana nani zao na interest zao na kadha kadha. So there is a lot of choices za kufanya kabla ya kuamua wapi unakwenda kuchukua mkopo. Lakini kuna hawa wengine ambao wanatoa hapa tujaweka. Kuna grants, ndio? Kuna mikopo, lakini pia kuna grants zinatolewa. Ile ya serikalini, zile za halmashauri sio grants, ni mikopo. Ni mikopo ya.
Ila interest free.
Ni interest free ila ni mkopo, lazima urudishe ile principal. Na ni hii, na pia kuna grants. Grants nyingi ziko pegged na competition kama tulivyosema jana. Hatujaiweka, lakini sasa ni vitu ambavyo tunaweza tukaongezea tu. Nani ukikumbuka Rweikiza unaweza kaongeza grants tunaporekebisha hizi slides. Kwa sababu na zenyewe ni
Grants mbona kama nimeona iko pale.
ipo eh?
Pale nyuma nimeona kama iko.
Grants available, yes. Yeah. Sawa sawa. Kwa sababu vijana wengi pia wanatokaga sana kwa grants.
Na samahani, pale kwenye government funds hii 10% iko kwenye halmashauri nadhani iko under review.
Yes, please. Iko under review.
Kwa hiyo sasa hivi sijui kama tunaweza tukaendelea kuitumia kama nani. 20%
Ah, tunaisema kwa sababu wenyewe wanaisema sana. Ila tu ni kwamba
Kwa sababu nadhani sasa hivi wamesimamisha, si ndio?
Wamerudi kuendelea kuitoa, japo nafikiri hawajaisema sana, na kwa taarifa tu ni kwamba ambacho walitakiwa kureview bado sio kwamba mikopo itasitishwa, lakini watakachofanya ni kujaribu tu kuboresha ule mfumo wa utoaji.
Okay.
hawana ubavu wa kusitisha sasa hivi. 2025 is approaching. Ha.
Okay.
Na ubavu huo vijana wanawapatia wapi? Sio wote wa mpira. Kwa sababu sasa hivi naona hela nyingi inatoka kwenye mpira. Lakini sio wote wanacheza. Yaani hiyo ni selling point kwao. Kwa hiyo tutasema hivyo, iko under review, lakini watu wa halmashauri watakuja. Tutawauliza.
Watasema.
Sawa, wataelezea. Kama wamejifanya hawaelezei tutawauliza, si ndio?
Ndio.
Sasa wenyewe tutawauliza. Yes, Mr. Sam.
Zile za nani zingine hazioperate basi.
Labda kusema kuna assignment fulani namalizia ya access to finance kwa wanawake wajasiriamali. Lakini most of the things tuliosema pale, hata microfinance hawalendi kwa as new business ambayo haijasell. Yani kitu muhimu ni kwamba umemuuzia nani, yale yale tulianza nayo kule mwanzoni tulikuwa tunaongea juu ya customer. Kwa hiyo hata group, yani chance kubwa sana kwa vijana kama hawa ni hizo za halmashauri zikirudi, kwa sababu wanawapa na nini. Lakini any commercial institution, iwe ni micro, sijui Hata benki yetu hii ya wananchi siku hizi na nini wameanzisha pia na wao wenyewe special fund kwa ajili ya wanawake, lakini bado wanataka biashara ambayo imeshatembea kwa miezi 12 na ina traction, yani ana wateja wangapi, yani nani amewahi kununua pesa zikaingia. Kwa hiyo wale wanaofanya group lending, kina Finca na hawa hasa uliowataja na wengine Vision Fund na nini, lengo ni kuwazoeza wale wajue kwamba pesa inarudi. Ile group ni kuwabana banana kwa sababu hawana hiyo kitu tunasema collateral.
Eh,
Wakisharudisha mara mbili, sasa yule anayechacharika anayekimbia, wanamuona kwa jinsi anafanya biashara yake, anatoka kwenye group anaanza kupewa mwenyewe.
individual.
Kwa hiyo kuna vitu kama hivyo. Tutakapomaliza hiyo ikisuta tukamaliza, itakapokuwa clear, kwa sababu bado client hajailipia, itakuwa ready for sharing. Ina hizi conditions by kuna kama institution 20 kuna mpaka yani address, sijui wana zile cost, application, interest rate, sijui nini, hizo vitu vyote viko kwenye hiyo guide.
Ah, ndio. Ndio.
Itaweza kuwasaidia baadhi ya vijana ambao watataka kujua which is bank, which microfinance au angel investor au grant maker ambayo anaweza kuwasaidia.
Sawa sawa.
Lakini pia kwenye hii kama mliokuwa nayo hapa kwenye hii nimesema mlikuwa mna incubator, si bado ipo?
Yeah, ipo.
Kama bado ipo, lakini kuna hizo ambazo ni innovation hubs. Jana umesema ziko nyingi, nazo pia ni source nzuri sana kwao.
Yeah.
Wana financial services, wanafanya kupata mentors pale, wana hizo some workshops, wana people wanakuja kutalk, wale wazoefu. Kwa hiyo na zenyewe pia ni vizuri kuzimention hizo hubs.
Sawa sawa. Yeah.
Unapofanya pitching, hasa hii elevator pitch, elevator ni manake mtu unaingia kwenye lift na mtu mmoja ambaye mtu unamtafuta sana siku nyingi, unadhani potential mtu ambaye anaweza akaweka pesa kwenye shughuli yako, lakini umekosa nafasi. Kwa mfano mimi, mfano mzuri Bakhresa huwa natumia sana katika kutoa mifano ninapofundisha, lakini sijawahi kumwona Bakhresa moja kwa moja. Inaweza katokea opportunity na unadhani kwamba ni mtu sahihi ambaye unataka kufanya naye shughuli na una muda mfupi sana. Sasa utumie muda mfupi kadri unavyoweza ili habari unayotaka communicate iweze kueleweka. Sasa it's either ufanye deal au upewe ahadi ya kuonana na mhusika kwa ajili ya kufunga deal. Sasa kwa ajili ya kufanya hilo tunaangalia yafuatayo. Moja, tuna pain, na hii pain inatokana na ile wazo lako, ile business idea yako ambayo unataka ku address. Mara nyingi tumesema kwamba business idea inatokana na changamoto pia. Sasa ile exact, ndio maana tunasema mention the problem or challenge, why and who. Sasa kwa nini nadhani kwamba hii ni tatizo? Ndio hiyo why. Lakini who ni kwa nani? Kwa sababu inaweza kuwa tatizo kwangu, lakini sio tatizo, inaweza kuwa tatizo katika sehemu A, lakini sio tatizo sehemu B. Kwa hiyo lazima you have to be brief na useme why this is a problem na ni kwa nani. Ukiangalia unaweza connect na ile BMC yetu kwenye customer pale. Kwa nini ni huu sasa? Manake tunamlenga yule mtu ambaye unadhani kwamba ndio potential customer wako, na kwa nini unadhani kwamba anahitaji kile kitu, ndio hiyo why. Then kuja namba mbili, explain your solution. Solution ni solution gani unayoleta sasa? Mimi wakati mwingine na connect na BMC kuhusu value proposition. Ndio ile solution unayotoa, ile value, ile thamani unayotengeneza kwa ajili ya yule mteja wako. Kwa hiyo muonyeshe unapofanya hii pitching, useme tatizo ni moja, mbili, tatu, ni kwa fulani, na solution inayotaka kupeleka ni hii value proposition. Namba tatu, how do you generate money? Kwa sababu umekuwa na audience ambao uko international unataka kupresent huko kwao, maana yake kwamba lazima uonyeshe namna gani ambavyo utaweza kutengeneza nini pesa kupitia ule mradi. Ndio nakumbuka kwamba mwanzoni pale kuna sehemu ya component haikuwa covered vizuri, ambapo waliongelea zile types of entrepreneurship, na kwenye hii main document nadhani tukiangalia tutaona kwenye zile Cover zile page za mwanzo, kuna social enterprise, kuna business enterprise, lakini pia kuna corporate enterprise. Inapokuja hapa sasa kutengeneza pesa, maanake kuna mawili, namna gani kutengeneza pesa, lakini pia pesa inatoa assurance ya sustainability ya kile unachotaka kufanyaje, unataka kufanya, kwa sababu sio mara zote utakuwa unapata support kwa ajili ya kuinject kwenye ile shughuli yako. Sasa elezea, how do you plan to make money out of it? Then namna ya kutengeneza pesa ukishaeleza, inabidi uelezee shughuli gani ambazo unahitaji kuundertake kwa ajili ya kufikia namna ya kutengeneza pesa. Yaani kwa maana gani? Ili kutengeneza point number 2, your solution. Activities ni zipi za kutekeleza ili kutengeneza ile value ambayo umelenga kwa ajili ya watu fulani, kwa ajili ya kuprovide solution yao. Baada ya hapo, kutoka kwenye zile activities utatengeneza gharama kiasi gani ambacho utatumia. Yaani maana yake provide cost. Ukishakuwa na cost, waambie wale audience kwa nini unafanya pitching, unahitaji nini kutoka kwao. Yaani kwa nini umeamua kuja kufanya ile presentation katika ile targeted audience. Kwa hiyo maana yake nini utasema? Wengine wanafanya pitching wanahitaji just networking, inawezekana. Mwingine anahitaji labda asaidiwe kupata soko. Mwingine anahitaji financial assistance. Na katika financial assistance ni vizuri useme kiasi gani ambacho unahitaji. Sasa ili iweze kuwa ni kitu ambacho ni mvuto, kama tulivyosema mwanzo pale, kitu ambacho ni very exciting na ni kitu ambacho imelenga kukuuza. Inawezekana pale kama una ndio alikuwa anaongelea daktari nani, facilitator pale kwamba kama tayari kuna product au kuna picha, vitu vingine ambavyo vinaonyesha kitu gani ambacho tayari kimefanyaje, kimefanyika. Kwa hiyo inavutia zaidi kama utaenda kwa kuonyesha tatizo. Kama tatizo ni changamoto ya maji eneo fulani, ukaonyesha watu wanavyo ile picha tu, wewe unaweza kuexplain kwa sababu tayari content unayo. Alafu solution now provide pia tu present kwenye kwa njia ya picha pia it make a lot of sense, kwa sababu unataka kuwavutia watu waone kwamba kile unachofanya kina connect vipi na reality on the ground. Na nimeeleweka Bwana Sembo?
101%.
Siku ya mwisho kutakuwa kuna hawa wageni wetu ambao ndio tutaanzia huko saa 2:30 mpaka saa 7 asubuhi, na hii itafanyikia, nadhani ilionyesha inafanyikia Yombo.
What?
Kuna sio Yombo ya kule,
Ah.
sio ukaanzia Yombo.
Yaani Yombo ya hapa chuoni, madarasa yale makubwa kabisa yako kule,
Yombo ya hapa chuoni hapa.
Okay.
yana accommodate watu wengi zaidi.
I see.
Ya, kwa sababu siku hiyo tutakutana wote.
Wote, ah.
Tutakutana wote 200 kwa 200. Alafu baada ya hapo
Wote wa Dar, sio wanao mkoani.
wote wa Dar,
They be specific.
kwa sababu wakati huo hakuna arrangement.
Usije akaambia anakuja kwamba anakuja Dar.
Okay, sawa. Alafu baadaye baada ya lunch nadhani tutapata lunch wote na nadhani Madam Winnie tutapata nao lunch, eh? Sijui ni kule au tutarudi huku for lunch kule kule. Kwa hiyo networking inafanyikia kule kule. Baada ya hapo tunarejea madarasani kwetu kwa ajili ya vijana kuendelea kufinalize zile business concept zao pamoja na kusubmit. Lakini hapo yani kwenye kuna kitu ambacho tulikuwa tukiongei, yani ukifika day 3 kwa mfano, day 2 asubuhi ni recap, kama ile nadhani ilielezewa vizuri sana jana na Fred na wote hapo mlichangia kwamba unaweza ukaitumia kupata feedback ya idea zao. Kwa hiyo tusiwaachie sana uhuru, jana ulilearn vipi? No, yani watarudia matopic tu. Tuifanye hiyo nani hizo ni kuwa tunatafuta ile impact as soon as possible. Sisi ndio tuwa guide tunataka nini kutoka kwao. Kwa waelezee kuhusu labda idea yako hivi na hivi na hivi, unauliza hizo issues. Sawa? Tusiache kama tunafanya kawaida kwa what did you learn? What are you taking home?
Yeye atasahau idea yake, ataanza kusema ni hii, wanakumbuka zile slide. Kwa hiyo sisi tuwe very specific kuingia kwenye idea zao, either zile za group au individual. Sawa? Tangu siku ya pili, ya tatu. Baada ya hapo ndio wanakwenda sasa kukaa darasani na kumalizia kufanya submission ya ile template. Wanatengeneza kutokana na ile template ambayo tumeigawa siku ya kwanza mwishoni. Iko ni slide ya mwisho kwa day 1. Sawa. Sasa baada ya hapo I'm sure kutakuwa kuna na logistics zingine kama wataleta watu wana coordinate wataleta forms za kujaza nini zile evaluation forms,